Waswahili na kuiteni huku kuna jambo kumuhusu Kajala Masanja akiachia muonekano mpya ambao umezua gumzo huko mitandaoni, picha zake ambazo amependeza kweli kweli, lakini katika hizo picha kuna maneno haya yanasomeka hivi: raha ya mwanamke awe ananukia kama jini bana. Huku watu wakiuliza maswali mengi na nini kwamba huko kunukia huko kama jini ndo kunukia gani? Lakini bila shaka mnafahamu kwamba wanawake wanaojipenda zaidi, shuti uwe na perfume unainukia, hata ukipita sehemu kidogo mtu aonekane kapita. Lakini jamani, kubwa zaidi katika hizi picha ambazo alizoziposti, muonekano wake huu mpya kabisa na dress code yake hii ya black ambaye imempendeza kweli kweli na kuonesha maumbile yake kwamba ana umbo gani ambalo linamzuzua Konde Gang. Bana, katika caption hapa ameweza kuandika maneno kama dongo linalotafsiriwa kama dongo kwa aliyekuwa mpenzi wake Harmonize. Hapa katikati kuna mambo alitokea tukazani kwamba amerudiana, lakini kumbe bado. Sasa maneno haya jamani, na nukuu kama alivyoandika hapa, asema hivi: "Nothing hurts more than your favorite person turning into a life lesson." Akamalizia pale chini, the one and only Bibi Amara. Jamani, hapa kwa Waswahili wenzangu hapa kamaanisha hivi kwamba hakuna kinachoumiza zaidi, hakuna kinachoumiza zaidi kama mtu wako unayempenda, unayevutiwa naye, ageuke kuwa fundisho katika maisha. Lakini pia vile vile akamalizia na neno la mwisho kusema the one and only Bibi Amara, yani mmoja na wapekee Bibi Amara. Sasa jamani, humu katika haya maneno yamezua gumzo na kwamba huyo mtu anayemzungumzia ni nani? Watu wengi wakitafsiri kama ni Harmonize ambaye ndio amegeuka kama fundisho kwenye maisha yake, kwa sababu ni one of the favorite person wa Kajala. Tunafahamu kwamba watu hawa wanapendana, hata ukitizama the way ambavyo walivyokuwa wakisherehekea ile birthday ya Amara, walivyokuwa wanatazamana, wanaongea, kisema kweli walionyesha ni namna gani ambavyo wanashindwa kuzuia hisia zao kwamba wanapendana. Sijafahamu kwamba kitu gani cha ndani zaidi kinachozuia, japo kuna mengi ambayo Harmonize aliyafanya nyuma pengine hakumpendeza Kajala, ndio maana anashindwa kulainisha moyo wake, kukunjua nafsi yake ili kurudi kwa Konde Boy. Bana, kuna comments nyingi sana hapa kwenye hizi picha ambazo Kajala ameziachia. Tuende kuzisoma hizi comment tuweze kujua hata maoni ya wadau wanasemaje. Alafu tarudi hapa kutanabai kuhusiana na hili. Oh yeah, comment ya kwanza ni kutoka kwa The Real Paula Kajala. Huyu ni mtoto wake na Kajala Masanja, amesema oh, alafu akaweka alama ya love, love love na nini pale. Comments nyingine kutoka kwa Lamata Lea akiweka vikopa kopa na nini. Huyu mwingine tu Aziza anasema eish bibi, akaweka makopa kopa fire, manake bibi yuko moto. Lakini pia vile vile huyu anaitwa Ani Train anasema mna uhakika huyu ni bibi? Mna uhakika huyu bibi? Kanyonyo mikono juu pale kaka alama ya kopa, maana ni love na nini. So hawa wamejaribu kuonesha hisia zao kwamba ni namna gani ambavyo wanastaajabu au wamependezwa na hizo picha ambazo Bibi Amara amejaribu kuzishare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini huyu anaitwa Mimi Mi anasema sex bibi, na huyu mwingine anaitwa Bakila Samson anasema hapa Makonde ndo anapochanganya, anasema hapa Makonde ndo unapomchanganya akiona. Lakini pia vile vile huyu anaitwa Showbiz anasema dada, umri umekutupa, lakini tunafahamu kwamba umri wa Kajala ni mkubwa, bila shaka umri umemtupa na nini. So watu wanajaribu kumwambia kwamba jamani, umri umekutupa. Huyu anaitwa Lili Ibrahim anasema niitieni Makonde huku. Lakini huyu mwingine ndo Mshana anasema hivi Kajala anafanya kazi gani? Maana kila siku anasema maana naona bata batani. Hili ni swali ambalo pengine watu wengi nao wanajiuliza kwamba Kajala anafanya kazi gani? Kwa sababu kila ukienda huku, ukipita kule unakuta unakula bata na nini and all stuff. Lakini pia vile vile huyu anaitwa Domei anasema ujumbe mzito sana Kajala Frida.
Bila shaka ujumbe ambao ameuandika Kajala ni ujumbe mzito pia vile vile kuhusiana na haya ambayo yanaendelea huko mitandaoni. So hizo ni comments kadhaa ambazo nimeweza kuzisoma na kuzileta kwenu kutokana na haya ambayo ameyaleta Kajala kwa kuachia muonekano wake mpya ambao kimsingi ukimtazama ni kama sio bibi jamani, kama hana umri mkubwa kiasi hicho, ni kama kila siku anazidi kugrow na kugrow. Jamani, Konde Boy popote ulipo, ni sahihi kabisa wewe kudata kwa mwanamama huyu ambaye ni mlimbwende kweli kweli na umbile lake limekuwa likiwavutia watu wengi hasa. Jamani, sina mengi ya ziada, nimekuleteeni muonekano mpya wa Kajala. Mimi ni Mswahili na wa AfroMedia. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare habari zetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bye bye.